Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Okay, hello everyone. Natumaini kila mmoja yupo mzima na tuko bomba na tunaendelea bomba. Na leo ni siku nyingine tutaelekezana kidogo jinsi ya kufungua account ya Binance, jinsi ya kujiregister. Hatua ya kwanza, hii ni app. Hapa ni kwenye app ya Binance, unaona hii app. Sema hapa ipo kwenye Pro. Ngoja nianze huku ambako ukijoin kwa mara ya kwanza ndio utaiona itakuwa hivi. Okay, unakuja huku kwenye right. Okay. Ukijoin wewe kwa mara ya kwanza utaiona iko hivi. Iko hivi, ipo Binance Lite hapa. Kuna login afu kuna sign up. Kama una account utaenda tu kwenye login, una login kama kawaida. Lakini mimi leo tunataka tuelekezane jinsi ya kutengeneza account, maana ni kusign up account zetu. Kwa jinsi ya kusign up account, mimi ningependelea vizuri tuanzie tu tuweke kabisa kwenye Binance Pro, isiwe kwenye Binance Lite, maana hapa ni Binance Lite. Ukiingia ni kwa mara ya kwanza ndio inakuwaga hivi kwenye app, inakuwa hivi. Kwa hiyo hapa ni Binance Lite, lakini ukitaka kwenda Binance Pro utabonyeza kwenye hiki kimtu hapa papo, alafu unakuja kubonyeza hapa pa, utaenda Binance Pro. Na kwenye tunaona sign up na login ipo hapa juu, hapa hii hapa. Kwa hiyo utabonyeza zake. Okay. Then ukishabonyeza pale kuna sign up or login, itakuleta mpaka hapa, na unaona hapa kwamba sign up and get 100 USDT free rebate. Kwa hiyo kuna zawadi hapa ipo utapomaliza ku sign up ya 100 USDT, hizo rebate kwa ajili ya fees za trading. Okay, naomba tu sign up. Sign up kwa email or phone. Unabonyeza hapo sign up email or phone. Hapa unaandika email yako. Mfano mimi kwangu ni hapa co crypto demo @gmail.com. Naona hiyo ndio mimi ndio email yangu. Alafu hapo kuna imeandika referral ID optional. Kwa sasa ili upate zile 100 USDT utaandika hii ID, andika 1 2 1 3 8 4 9 5 9 2, okay, 0. Kumaliza hapo, tutabonyeza next. Next. Kuna kodi umetumiwa kwenye email yako. Kwa utaangalia code alafu utaendelea, kuna digit umetumiwa. Okay. Kwa na mimi nitapaste code nilizotumiwa ambazo ndio hizo hapo. Code hizo umetumiwa kwenye email yako wewe peke yako. Okay, hapa tunatakiwa uweke nini? Uweke password. Na password unatakiwa uweke iwe na tarakimu au characters, yani tarakimu 8 na kuendelea. Lakini kwenye hizo tarakimu namba inatakiwa kuwe na namba, kuwe na angalau herufi moja kubwa, yani kuwe na herufi moja kubwa. Kwa hiyo mimi nitengeneza ya kwangu hapa, ambayo natengeneza ya kwangu itakuwa ngumu ngumu kidogo, yani natakiwa uweke password ngumu ngumu kidogo. Niweke kwangu CEO, niandike kwa herufi kubwa CEO. Hii ni password yangu kwa usiige. Unaona hapo, maana herufi kubwa imekubali hapo. Okay, 15 kuna namba ishakubali. Bado tarakimu hazijakamilika kuwa 8. Crypto ishakubali. Tarakimu 8 pa, napiga next. Naambia account created done. Tayari account ipo tayari. Kinachofuata kama unataka kuweka passkey, ni kuweka fingerprint na vitu vingine, utabonyeza pad Passkey, lakini hapa mimi acha tuiruke hii step. Naruka hapo. Kitachokuja kufuata ni kufanya verification. Utahitaji ufanye verification, verify account yako ya Binance ili utambulike. Unafanya kitu kimoja kinaitwa Know Your Customer KYC ambayo niliwaelekeza kabisa huko nyuma. Kwa hapa residence in Tanzania na vitambulisho vinavyotumika hapa, hapa kuna personal info ambazo tumeziweka huko mwanzoni na nyingine unaweza kuziweka, afu kuna government ID na liveness check. Ngoja tuanze, lakini sitomaliza mpaka mwisho, maana mimi tayari account ninayo, kwa siwezi tena kuweka vitambulisho vyangu kuna hii ambayo ni ya demo tu. Ndio nianze jina langu hapa, mfano CEO ndio jina langu. Hapa nitakuandika majina ambapo kuna vitambulisho. Jina la kati crypto, hii ni mfano. Afu la mwisho currency, huu ni mfano. Lakini hapa nataka kuandika majina yako matatu ambayo hapo kuna vitambulisho, hapo kuna vitambulisho vyako. Kuna continue. Hapa unachagua taifa, umetoka wapi? Mimi nimetoka Tanzania, na utachagua nchi ambayo umetoka. Okay, mwaka wa kuzaliwa tasema nimezaliwa 1985, mwezi wa 5 tarehe 18. Mimi hiyo nayo utaweka hapo za kwako. Residential, hapo utaandika jina la mtaa au mji au nini. Useme nitaweka Temeke, Temeke, au ngoja nifanye hivi, Mbagala, Mbagala, Mbagala Kuu Tanzania. Wacha hivyo, hiyo Mbagala Kuu Tanzania. Hapo utaweka post code, zile post code unaweza kuziangalia, kuna namna kuziangalia ile, unabonyeza sijui ngapi, nimesahau kidogo, lakini unaweza kuangalia post code yako ya kata yako utaiweka hapo. Kwa mimi niweke tu ya mfano, sijui sio ya hilo eneo, lakini naweka tu, lakini sio, lakini hakikisha pana post code yenyewe ya kata. Weka post code yenyewe ya kata kabisa. Okay. Okay, tunasubiri hapo. Yes, okay. Okay. Hapa sasa ni sehemu ya vitambulisho. Unaona hapa naomba uandae kitambulisho chako valid cha serikali ambacho ni kitambulisho cha mpiga kura au cha NIDA au passport ya kusafiria. Kwa hiyo utaweka kitambulisho, utakuja wataangalia kama umepiga picha vizuri, afu utakuja kupiga selfie, afu utakuwa umemaliza. Kwa hapo ukibonyeza let's go, unaona hatua inayofuata. Unaona hapa ananiambia siwezi kurekodi tena, restriction zipo hapo, kwa siwezi kurekodi. Okay, nashukuru. Tutoke hapa, tutoke. Yes, mnaona hapo vitambulisho vinavyokubalika hapo. Kuna ID card, passport, residence permit, residence driver, nini vitu kama hivyo. Utachagua hapo kama ni passport, kama residence, kama ni hii utachagua, afu utaenda utapiga picha kama hivyo, namaliza. Lakini mimi kwa kweli hapa sina kitambulisho cha kuweka kwa sababu majina nayotumia sio, na mimi account ninayo. Kwa hiyo hii hatua utafuata tu zile hatua, kwa sababu ni hatua ambayo tu inaeleweka. Utafuata tu zile hatua ambazo zina. Tunaona hapa nimejaribu kupiga picha ambayo try again inaonyesha vizuri. Okay, ngoja tu nitaka ni back. Okay. Ukiback utakuja kama hapa, yani hapa kama umeback ushamaliza zile hatua, utakuja hapa. Hapa unaona account imeandikwa unverified, lakini ikiwa verified hapa waandika verified na kuwa na nani ya kijani.
Kwa hiyo ukishamaliza kule kufanya nani zako zile verification zako hapa, ikishakuwa verified hapa utaandika verified. Kutabidi tu usubiri, ni ndani tu ya dakika kadhaa utajibiwa kama verification yako imekamilika au la. Lakini ni muhimu sana kuwa na vitambulisho vyako kama ni cha mpiga kura au cha taifa au passport ya kusafiria au leseni ya udereva. Kati ya vitambulisho kimoja hapo unaweza kufanyia verification na vinakubali. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru. Hapa ndo tutakumaliza kutengeneza account yetu ya Binance. Na mtandao hapo chini tutakumaliza kutengeneza account yetu ya Binance na itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini hapo chini kwenye hii video nitaweka link ya jinsi ya kupata Binance, yani jinsi ya kunani, ya kunini, ya ku link ya kupeleka moja kwa moja kupata Binance sahihi, labda usije ukapata Binance za scammers. Kwa hiyo kuna link itakuwepo hapo. Vile vile usisahau ile referral ID ambayo inaweza ukitumia referral ID utapata zawadi ya USDT kutoka Binance kwa ajili ya kufanyia trading. Asanteni sana, nashukuru, namshukuru kila mmoja. Karibuni sana. Lengo si kushindana, lengo kushinda maskini. Asante sana.